Mradi huu ni mradi mzuri sana, ni mradi ambao una tija, ni mradi ambao umegharimu zaidi ya bilioni 11, fedha ambayo imetolewa na serikali kuhakikisha wananchi wa Ushetu na maeneo mengine nchini wanaweza kupata umeme wa uhakika ikiwemo kata hii ya Ukune. Na jambo hili ni jambo zuri na la kupigiwa mfano. Kwa nini? Mheshimiwa Rais amekuwa na ajenda ya nishati safi, lakini kwenye nishati ya uhakika kuna maendeleo ya uhakika. Kuna kipindi mgao wa umeme ulitikisa, mambo yalikuwa mabaya, lakini serikali ikakamilisha mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambao unazalisha megawati 2115 ambao unagharimu zaidi ya trilioni 6 na bilioni 500 za Kitanzania. Mradi ule umekuwa ni mkombozi, lakini jitihada bado za serikali pamoja na wizara ni kuwa na vyanzo vipya vya nishati kama ambavyo tunaona umeme jua huu ambao umewekwa hapa na maeneo mengine, kuna miradi ambayo inaendelea kujengwa. Sasa tutoe wito kwa viongozi wa wizara, spidi hii mlionayo iendelee. Watanzania wanachotaka ni nishati, hawahitaji maneno. Mnafanya kazi nzuri. Tumeona substation kule Urambo imeshakamilika ya zaidi ya bilioni 90 na maeneo mengine substation zimejengwa, umeme huu umeungwa kwenye gridi ya taifa, maana yake mafanikio yanaonekana. Lakini kama inavyoelekeza ilani ya uchaguzi kwamba itapeleka maendeleo nchi nzima kwa Watanzania wote bila ubaguzi. Hapa ni eneo moja na hii ni kata moja tu. Sasa tuna maelfu ya kata nchini, wilaya zaidi ya 139, halmashauri 184, 85. Huko kote kinachofanyika hapa ndicho kinakofanyika na maeneo mengine. Sasa nchi yetu ni kubwa na maendeleo ni hatua. Kwa hiyo tunampongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa na maono makubwa ya kuhakikisha huduma bora zinafika.